Siku za hivi karibuni Msasa Online tulikujuza kuwa Harmonize amenunua maua ambayo anataka kumpelekea aliyekuwa mpenzi wake Kajala ili basi aweze kumpa kama zawadi, na ameendelea kumwomba msamaha, amsamehe na waweze kurejea kwenye penzi lao kama zamani. Kwa hiyo amenunua ua na mambo yakawa hivyo, tulikujuza hivyo kama unafahamu ama kama upo kwenye mitandao yetu ya kijamii na kwenye akaunti zetu mbalimbali, tulikujuza juu ya taarifa hii ya Harmonize kumnunulia ua Kajala na kutaka mtu yoyote ajitokeze basi aweze kumpelekea ua hilo Kajala. Sasa story inaendelea. Lile ua bwana mpaka sasa hivi halijapata mtu wa kulipeleka kwa Kajala. Sasa sijui watu wamekataa ama Kajala amelikataa. Harmonize ameliposti tena kwenye Insta story yake, na safari hii ua hilo limenyauka kabisa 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 kabisa. Imagine. Na anasema mpaka ua limenyauka Kajala hajalifuata. Kwa hiyo Harmonize bado yupo kwenye stress, anawaza atafanya nini maisha bwana. Kama hivyo mpenzi wake Kajala hataki hata kuonyesha dalili za kutaka kurejea kwake. Jana kwenye tuzo za muziki za Tanzania ambazo Harmonize alishinda 3, aliweza pia hata kumtaja Kajala akiwa kwenye stage pale. Hebu vuta picha kwamba Kajala, hebu rudi mama, lakini mwisho wa siku Kajala bado hawezi kurudi kwa Harmonize. Sasa hatujajua, pengine ushawishi wake bado haujafiti vizuri, afanye nini sasa? Tuendelea kusubiri ili kuona mwisho wa siku picha itakuwaje. Je, Kajala atakubali kumsamehe Harmonize na watarejea kwenye penzi ama mambo bado ni mazito, ngoma bado ya moto? Lakini sasa hivi fahamu kwamba ua limenyauka. Harmonize bado ana kibarua cha kulirudisha penzi lake kwa Kajala. Sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakuletea stori zote ambazo zinaendelea mjini na hatutoweza kuacha hata siku moja. Kikubwa subscribe, lakini pia weka post notification on ili tukiweka tu taarifa haraka sana unajua Msasa ameweka jambo, wacha nikatazame. Kwa hiyo picha la Harmonize na Kajala ndo limeishia hapa kwa sasa hivi, wacha tuendelee kulitazama na sisi hatuachi hata nukta. Kila saa, kila dakika, kila sekunde, chochote kitakachotokea jukumu letu ni kukupasha. Asante sana mpaka wakati mwingine. Mimi Godson Mbilinyi, hii ni Msasa Online. Huwa tunasema Msasa kisasa zaidi.